Usikate tamaa, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru umenipa mume mzuri ambaye nampenda anayefanana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Peke yako hauwezi, lakini kanuni ya Yesu, lile tatizo lilikukuta, usimwambie jirani, muangalie Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko hapa kwa kuwa wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye ulioniita, wewe ndiye mshindi wangu, ulioacha enzi na mamlaka mbinguni ukashuka duniani kwa ajili yangu, na kuhitaji niondolee. Haleluya! Bwana anajua. Tusio watu wa kukata tamaa. Masaa yote, majira yote, tumuite Bwana Yesu. Unapokata tamaa, ndio ilikuwa siku ya jawabu yako. Siku ya Bwana akutokee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata wewe kijana unatafuta mchumba, umekata tamaa, usikate tamaa, muangalie Kristo. Ingia kwenye maombi ya kumaanisha, usiingie kwenye maombi ya kuchakachua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona imekuwa hivi? Mchumba wangu yule tulihaidiana 1 2 3, mbona imekuwa ni Mungu anione? Usimkufuru Bwana Yesu, Bwana ameona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna watoto kila mmoja hapa na familia, ni wazazi. Yamkini nyumbani mtoto alikuwa ameondoka vizuri, ameenda shuleni, amerudi ameingiza tabia za ajabu. Tukiangalia kizazi hiki ni kigumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usimkufuru Mungu, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru umenipa watoto hawa. Bwana unawajua. Bwana umesema naam, nikikutumikia utaniheshimu. Bwana niheshimu kupitia mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna magonjwa mengine yanakatisha tamaa. Kuna magumu mengine peke yetu hatuwezi. Lakini huyu baba alikaa, sio ni mama, alikaa miaka 38 anaugua. Ndugu amemwacha. Mpendwa, unapopitia kwenye wokovu, ndugu anaweza kukutenga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu anaweza kukutenga kwa kuacha kwa ajili ya wokovu. Usikate tamaa, Bwana Yesu yupo. Wokovu ni vita. Yamkini kwenye familia yenu ni wewe peke yako umeokoka. Usikate tamaa, mwite Bwana Yesu na kutumikia wewe na kuhitaji. Nishindie, nipe roho ya ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusiwe kukata tamaa. Kwenye mtaa wewe peke yako umeokoka. Kwenye ule mtaa unapoomba wanakuchukulia mpaka anakuja na mwenyekiti wa kitongoji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asema unawapigia majirani kelele. Usiache kuomba, mwambie Bwana, nimesimama kwenye zamu, mtaa huu watu wote waokoke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niweke tu mfano, mimi pale ambapo nimejenga pale Maflasoko, ule mtaa niko pande wa chini, ule mtaa haiwezekani. Sisi tulioomba useme inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto kama ameendelea na zilibaki siku mbili akaandike mtihani. Kuanzia pale heshima ikaanza. Hilo jambo limekaa limepita. Ikatokea siku tumekaa tunaendelea na maombi, Bwana ametuamsha. Tumeamka kama kawaida yetu, walokole kuomba mchana. Kumbe huko nje kuna roho zinapita, nguvu za giza zinapita. Bwana Yesu apewe sasa. Na maombi yangu nilimwambia Bwana Yesu, nataka mchawi asimame hapa. Bwana Yesu apewe sasa. Sababu mtaa watu wanauogopa, ila tunakuhitaji uonekane hapa. Wamepita, naona ilikuwa kawaida yao. Usiku tukasikia kama kitu kimelia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaendelea kumshukuru Mungu, tumeomba, tumeomba. Saa 9 kasoro tukalala. Asubuhi tumeamka. Tulikuwa na kijana wangu Chama Debora, naye alikuja. Asubuhi tumeendelea, tumeamka, tunaendelea na shughuli zetu. Tukamkuta mama amesimama, nguo ipo huko, matiti yako wazi, kifua chote kipo wazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani amesimama Nguo amekafunga kuanzia humu mpaka humu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilivyotoka nikatoka kifua mbele, nikasema hivi, naona naota. Nikamwambia baba njoo. Akaja naye akaangalia. Yule mama haendi mbele, haendi nyuma, harudi kushoto, amesimama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikasema Bwana usimtoe, asimame mpaka watu wamuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamgandisha, alisimama pale pale. Amesimama pale saa 2, saa 3, saa 4 kasoro. Chara akasema mama, ombeni mtu atoke atatufia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikaingia ndani nikasema Bwana Yesu, nakushukuru na nataka kunihekimisha. Nakushukuru mno, wajue Mungu naye kutumikia. Nikaeleza Bwana, mtoe huyu mama aondoke. Sasa watu wanaopita wanakuta ile mama matiti yako mpaka hapa. Nguo imeishia mkote kuko wazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nachoongea ni kitu halisia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuanzia pale heshima ikaanza. Wanaita mchungaji, mama mchungaji, Mgonile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningekata tamaa ule mtaa, ningeogopa wapendwa. Akipita baba mchungaji, Mgonile. Kwa nini? Bwana alitaka sisi tufanye nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yamkini hata kwenye mtaa tunayokaa tumekata tamaa, mama yule ni mchawi, tunakaa na mganga wa kienyeji ni mchawi. Usiogope, itia jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu anaweza. Ule mtaa wanazidi kununua, wananunua, tuna maaskari wamejaa kule, kuna madaktari wamejaa kule, utukufu kwa Yawe, kuna waokovu wako kule na watu wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na bado wabibi wawili, Mungu awaokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, majaribu na changamoto zipo, lakini sisi tulionaye ni mkuu. Tulionaye tunamtumikia ni mkuu, anayejua tatizo langu, anayejua hitaji langu, anayejua kuingia kwangu, kutoka kwangu na kukaa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru Mungu sana. Hata kama uchumi unakusumbua, itia jina la Bwana. Mwambie Bwana Yesu, mbona umeniita nikutumikie? Nakuhitaji, nibariki napoingia kanisani, nisiende mikono mitupu Bwana, nakuhitaji. Bwana Yesu anaweza. Usiache ibada ili kwa sadaka simu. Bwana anaona na Bwana anajua. Nina ushuhuda mwingi sana mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Masoko sio mji wetu wa kwanza, hapana. Mji wa kwanza tulikuwa na hapo Olofea. Tulikuwa na nyumba pale, lakini kuna changamoto na mapito ambayo tuliyapitia. Mzigo wetu ukawa umezama, changamoto nyingi tu. Tukauza pale, ikabidi tuanze biashara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kabla tujapata pale, kuna miji mingi ambayo ilipatikana. Kule kwa Pade ukapatikana mji, huko bondeni ukapatikana mji, kwa Makete kule ukapatikana mji. Siku hiyo baba anapiga simu, anapigia Ndalilo, kuna mji, akasema Masewe ule mji kashukue. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kufika pale yule mama akapandisha bei, tukaacha. Nikasema nipe sehemu Bwana inayokufanania wewe, tukatangaze jina lako, tukanene maneno matendo yako makuu. Tulipopata usifanye kazi.